My friends. Si mimi nilikuja nikasimama pale nikaomba kura ama namna gani? Lakini nyinyi mlinipimia sana bwana, no, no, no. Bwana hiyo. Yaani okay. Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Sawa sawa. Sasa sikizeni. Sasa sisi tumesema hivi. Mimi na Mheshimiwa Prime Minister Agwambo tumekubaliana, si ndio, ya kwamba mambo ya siasa ya kugawana, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenga Wakenya wengine, hiyo siasa tuweke kikomo. Na ndio sababu mumeona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze tutembee pamoja, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya pamoja, ndio Kenya hii tusiwe na chuki, tusiwe na mambo ya kugawana, tushirikiane pamoja, ndio tuweze kushughulika kujenga soko kama hii, tupange mambo ya elimu, tupange mambo ya matibabu, tuongeze stima, tupange yale mambo mengine, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Jameni, watu wa Bumala, mimi nawauliza, mnatuunga mkono tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane. Mnasema tushirikiane? Hebu nione wala anasema tunashirikiane. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na nyinyi msijali, kwa sababu viongozi wale ambao hawaamini umoja wa Kenya, wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi, wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko, hawatapata nafasi katika Kenya hii, na hatutawaruhusu wagawanye Kenya kwa misingi ya kikabila, because they have nothing to offer except for their selfish and mambo yao ambayo haiendi mahali popote. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubinafsi, tuungane, tupeleke Kenya yetu mbele. Hapo ndio mimi niko, si ndio? Hapo ndio mimi niko. Nishawaambia wale watu matapeli wale. Kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Ati wanaenda pale wanatupatia lecture. Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Wasituletee. Tunaelewana? Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha Kenya hii, na Wakenya wote wajivunie kwamba ni Wakenya, na tupange mambo ya masomo ya watoto wetu, tupange mambo ya kuunda barabara, kuhakikisha kwamba watu wako na mambo ya afya, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, Kenya isonge mbele. Tumeelewana watu wa Busia? Mnasema tuungane, tembee pamoja. Sasa nyinyi, si mimi nilishindana na Agwambo, lakini leo sapota mkubwa ya Agwambo aende AU. Si kura yangu ndio mimi nitaweka ya kwanza Agwambo apate hiyo kiti, kwa sababu Raila Odinga ni mmoja wetu. Raila Odinga ni Mkenya mwenzetu. Raila Odinga ni kiongozi ambaye anajulikana Kenya hii, na kwa sababu anatafuta nafasi ya kuchangia katika uongozi wa bara letu la Afrika, Kenya ikiweko ndani, sisi hatuna budi ya kumuombea, kumuunga mkono. Nitampigia kura ndio Kenya iweze kufaulu na kuchangia katika kuendesha mambo ya Afrika mbele. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. So waulile.
Tumeelewana? Tutembee pamoja, tuunganishe Kenya. Mimi nataka wale wako Nairobi wajue tumesema tunaunganisha Kenya. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya hii tutembee pamoja? Bas, namna hiyo. Hapa niko na oh, iko Butula TVC Technical College. Haya, nitapanga hiyo Technical College tuweke mambo yao ya hostels ama mambo ingine vile mnataka. Hapa niko na viongozi wenzangu jameni, nataka wawasalimie. Hapa kwanza niko na mjumbe wetu Bwana Oyula. Kidogo kidogo mzee wetu Oyula hakuwa anajisikia vizuri, lakini kwa heshima yenu ameonelea akuje ili atusalimie.
Hamjambo. Nataka kushukuru Rais mpendwa kufika hapa Butula. Particularly, this is the first president in the Kenyan government kufanya nini? Ku step foot in Butula. So we are very happy, Bwana Rais, kwa kufika hapa Bumala, which is part of Butula, and we wish you success in all your endeavors in future. Kwa hivyo, Bwana Rais, watu wa Butula, tusiseme Bumala kwa sababu watu wako hapa kutoka kule east mpaka hapa, wako na malilio ingine ambayo ningependa kukueleza kama mjumbe wao, uangalie according to your time schedule. Number one, tuko na hiyo Benga University yetu. I'm sure you have heard about it, but I wanted, if that time allowed, ungeenda huko uone what the Butula people have done. They have worked very hard through use of CDF tangu 2004 when Mheshimiwa Christine Mango was the MP for this area. So we would want you to visit Benga. Please look for time. If you can't go now, I'll ask you to look for time in the very near future. Bwana Rais, Butula.